Vijana wasio na ajira watanufaika na ufadhili wa serikali wa shilingi bilioni 5 kupitia mfuko wa Nyota ili waweze kuanzisha biashara za kuwasaidia kimaisha. Akizungumza mjini Hola, kaunti ya Tana River, wakati wa uhamasishaji wa mradi huo, katibu wa baraza la mawaziri Daktari Idris Dokota amewahakikishia vijana kuwa fedha hizo si mkopo bali ni ruzuku. Katibu huyo amesema kuwa mpango huo unalenga vijana wenye ujuzi na wasio na ujuzi, huku serikali ikilenga kukabili tatizo la ukosefu wa ajira na kuchochea ubunifu miongoni mwa vijana.
We want to encourage all Kenyans and Tanarians to come out in their numbers to apply for this fund. This is a grant, not a loan. So our youth will come out and apply. You don't need airtime on your phone. Just dial *254#, click to Nyota, click to whatever you want. If it's business finance, if it's RPL, you'll be guided. So tunahamasisha vijana wetu wa Kenya na wa Tana River kwa jumla kwamba mpango wa Nyota ni ukweli, si uongo. So wajitokeze, waende wakafinye simu zao *254# waweze kuapply na wapate hizo pesa.
Kwa upande wake, seneta wa Tana River Danson Mungatana ameongeza kuwa mchakato wa maombi utakuwa wa wazi na wa haki bila ufisadi wowote, huku zoezi la uthibitishaji likipangwa kufanyika mwezi ujao. Ameongeza kuwa mfuko wa Nyota unatarajiwa kuwanufaisha maelfu ya vijana wa Kenya kama sehemu ya ajenda pana ya serikali ya kuwawezesha vijana.
Na kutoa mambo ya ufisadi tarehe 10, what is it? Tarehe 10 na, tarehe 7, 17 kutakuja verification exercise, yani watu watakuja kuona kwamba aliyefanya maombi mtandaoni ni mtu wa ukweli na sio robot, sio AI, sio mtu fake. Tunataka waonekane na wafanyiwe verification, alafu pesa zikuwe released. Hii pesa hautapewa tu bure, kutakuwa na training pia, ili pesa hii tusitumie kwa mambo ya starehe.
Farida Ali nikiripotia runinga An-Nisaa, Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.